Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani, habari gani mwana Phoenix Arizona, uhali gani, habari gani mwana Afrika Mashariki, na wewe ambaye watusikiliza ukiwa Europe na kwingineko, karibu ndani ya Nihabarishe Nikuhabarishe. Na sasa tuanze kukujuza yaliyojiri ndani ya wiki nzima, na tukianza hapa hapa kwetu Phoenix Arizona. Karibu. Uchunguzi wa kifo umeanzishwa baada ya mwili kupatikana kwenye eneo za treni 101 katikati ya mji wa Phoenix mapema Jumamosi. Mnamo mida ya saa 3:30 asubuhi, polisi wa Phoenix wanasema waliitwa kwenye ajali ya treni iliyohusisha mtembea kwa miguu kusini mwa Jefferson Street. Maafisa walipofika walipata mwili ukiwa kwenye njia za reli. Polisi wanasema mwili huo ulikuwa na majeraha yasiyolingana na kugongwa na treni. Haijulikani kifo cha mtu huyo kama kilisababishwa na treni na kinatiliwa shaka. Marehemu huyo bado hajatambulika na upelelezi wa kifo hicho bado unaendelea. Tukiendelea na habari za hapa hapa Phoenix, Arizona, polisi wamsaka dereva aliyeondoka kwenye eneo la ajali aliyoua mtembea kwa miguu katikati ya mji wa Phoenix mapema Jumamosi. Mnamo majira ya saa 1:45 asubuhi, polisi wa Phoenix wanasema waliitwa kwenye eneo la 40 Street na Thomas kusini mwa barabara ya Thomas. Maafisa walipofika walimkuta mwanamume aliyetambulika kama David mwenye umri wa miaka 49 katika barabara hiyo ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya. Bwana David alipelekwa hospitali ambapo baadaye alifariki kutokana na majeraha yake. Polisi baadaye lilifahamu gari lililomgonga mtu huyo lilikuwa limeondoka eneo la tukio. Maelezo ya gari hilo bado hayajatolewa na ajali hiyo bado inachunguzwa. Na tukiendelea kusalia katika habari za hapa Phoenix, Arizona, msichana aliyepotea kutoka jumuiya ya Wahindi ya Gila River iliyoko Iowa apatikana. Liliana Munguia mwenye umri wa miaka 17 aliripotiwa kutoweka kutoka Bapchua, Arizona mnamo Agosti 6. Iliaminika kwamba alikuwa akisafiri kwenda Iowa kukutana na mwanamume mwenye umri wa miaka 20 ambaye alikuwa akizungumza naye mitandaoni. Idara ya polisi ya FBI ya Gila River iliratibu juhudi na mashirika huko Iowa kumtafuta. Siku ya Ijumaa alasiri, Munguia alipatikana Ankeny, Iowa, kitongoji cha Des Moines. Malek Reed mwenye umri wa miaka 20 aliwekwa chini ya ulinzi na FBI. Maafisa wanasema mashtaka yanasubiri, ingawa mashtaka maalum hayajajulikana kwa sasa. Mwitikio wa haraka na juhudi zilizoratibiwa na mashirika yote yanahusika yanathibitisha dhamira yetu na ya pamoja ya kushughulikia janga la wazawa waliotoweka na waliouawa nchini kote. Ninashukuru wafanyakazi wangu na mashirika na washirika wetu kwa kujitolea katika kumtafuta na kumrudisha Liliana nyumbani salama, alisema Chifu Jesse Crabtree katika taarifa yake. Tanzania yasema haina maambukizi ya mpox. Hata hivyo, Tanzania imesisitiza kuwa itaendelea kufuatilia kwa ukaribu ugonjwa wa mpox na kuchukua hatua stahiki kuzuia ugonjwa huu kuingia nchini humo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa hakuna maambukizi ya ugonjwa wa mpox nchini humo. Hata hivyo, mganga mkuu nchini humo Profesa Tumaini Nagu amesisitiza kuwa Tanzania itaendelea kufuatilia kwa ukaribu ugonjwa wa mpox na kuchukua hatua stahiki kuzuia ugonjwa kuingia nchini humo. Mpaka sasa hakuna mgonjwa yeyote aliyethibitika kuwa na maambukizi ya mpox na nchi yetu ni salama. Hata hivyo, tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari kujikinga na ugonjwa huu, ilisomeka taarifa ya Profesa Nagu kama ilivyochapishwa kwenye ukurasa rasmi Wizara ya Afya Tanzania.
Na habari nyingine, ukame waathiri watu milioni 68 kusini mwa Afrika. Asilimia 17 ya watu katika ukanda huu wana uhitaji wa misaada. Takriban watu milioni 68 kusini mwa Afrika wamekabiliwa na ukame uliosababishwa na El Nino, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika imesema Jumamosi. Ukame huu ulioanza mwanzoni mwa mwaka 2024 umeathiri uzalishaji wa mifugo na mazao na hivyo kusababisha upungufu mkubwa wa chakula. Wakuu wa nchi 16 wanakutana jijini Harare, Zimbabwe kujadili hali ya usalama wa chakula katika ukanda huo. Kwa mujibu wa katibu mtendaji Elias Magosi, asilimia 17 ya watu katika ukanda huo wanahitaji misaada. Na DRC yaondoa marufuku uchimbaji madini katika jimbo la Kivu Kusini. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeondoa kusimamishwa kwa shughuli za uchimbaji madini katika jimbo la Kivu Kusini, isipokuwa uchimbaji wa dhahabu. Gavana wa eneo hilo alisema katika taarifa siku ya Alhamisi. Dhahabu, mchanga wa madini ya bati na madini ya teknolojia ya juu kutoka jimbo la Mashariki kwa kiasi kikubwa huchimbwa na wachimbaji wadogo na wasio rasmi wakitumia njia za kienyeji. Uzalishaji wa dhahabu wa DRC Congo mara kwa mara huripotiwa chini ya kiwango na tani za madini hayo ya thamani husafirishwa kimagendo katika minyororo ya usambazaji duniani kupitia majirani wa mashariki. Mwezi Julai, Purusi Sadiki alisimamisha shughuli zote za uchimbaji madini katika eneo lenye misukosuko na kuamuru kampuni ya waendeshaji kuondoka kwenye maeneo ya uchimbaji. Na habari zingine ambazo tuko nazo hapa ni Azerbaijan yaahidi kusaidia Uturuki kupambana na moto misituni. Kupitia mazungumzo yake ya simu, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev ameonyesha mshikamano na watu wa Uturuki. Taifa ndugu na historia ya uhusiano wa kina na Uturuki imeahidi kuendelea kutoa msaada wake katika kupambana na moto uliozuka kote nchini. Katika mazungumzo yake ya simu na mwenza wake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan siku ya Jumamosi, Ilham Aliyev aliwasilisha salamu zake za heri na kuahidi kuwa yuko tayari kusaidia Uturuki ikiwa ni pamoja na kutumwa kwa ndege ya kuzima moto. Katika mazungumzo yake ya simu na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan siku ya Jumamosi, Ilham Aliyev aliwasilisha salamu zake za heri na kuahidi kuwa yuko tayari kusaidia Uturuki ikiwa ni pamoja na kutumwa kwa ndege ya kuzima moto. Mazungumzo haya pia yaliangazia uhusiano wa nchi hizo mbili na maendeleo ya kikanda, kulingana na taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Uturuki. Na sasa tujielekeze huko Uingereza. Raia wa Uingereza aliyemtemea mate dereva Muislamu afungwa. Mtu mmoja amehukumiwa kifungo cha miezi 10 nchini Uingereza kwa kutoa lugha ya matusi na kumtemea mate dereva wa basi mwenye imani ya Kiislamu, mamlaka nchini humo imesema Jumanne. Ofisi ya mashtaka nchini Uingereza imesema kuwa Michael Mongan mwenye umri wa miaka 39 alitoa kauli za kichochezi na kumtemea mate dereva baada ya kukataliwa kupanda basi la abiria siku ya Julai 7. Picha za video iliyosambazwa kwa haraka mitandaoni wiki iliyopita zilimuonyesha Mongan akirudiarudia maneno ya kibaguzi yakiwemo gaidi wa Kiislamu na mengineyo. Pia alisisitiza dereva huyo ashuke kwenye basi huku akigonga kioo cha dereva huyo. Itambulika na kukamatwa Agosti 9. Matendo yake yanahusishwa na vurugu za hivi karibuni nchini Uingereza, imesema ofisi ya mashtaka nchini humo. Na huu ndio mwisho wa Nihabarishe Nikuhabarishe. Tukutane tena hiyo wiki ijayo kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nikutakie siku iliyokuwa njema yenye mafanikio yaliyokuwa makubwa. Mpaka wiki ijayo tena, masalam.